Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja. Corona bado imekuwa ni janga la kitaifa na watu wanazidi kufa kwelikweli duniani, watu wanalaumiana, lakini kiukweli kitu kikubwa ambacho ni cha msingi kabisa ni sisi kuhakikisha tunanawa mikono vizuri kabisa ili mambo yaweze kuwa sawa, kwa sababu wengine wanaanza kuchukua reaction ya kuchapana viboko na nini na vitu kama hivi hapo, ili mambo tu yaweze kwenda sawa, yani mlipuko huu usiweze kuenea kwa kasi. Watu wanazidi kukaa majumbani na of course issue inakuwa ikiendelea hivyo sana na nini, imekuwa ni janga. Swala zima la uchumi limekuwa likishuka kwa sababu watu hawafanyi kazi kabisa. Lakini kwa Salam SK imekuwa ni tofauti kabisa. Tutakumbuka kwamba alikuwa anaumwa, yani alifanyiwa test ya COVID-19 na kuweza kugundulika kwamba yuko positive. Sasa aliweza kufanyiwa matibabu ya hapa na pale na nini na vitu kama hivyo. Sasa baada ya zile siku 14 ameweza kufanya tena vipimo vya COVID-19 na amekutwa yuko negative. Amefanya mara mbili na amekutwa yuko negative. Sasa kiukweli ameweza kuruhusiwa kabisa na hayupo tena katika eneo la karantini, na hivi tunavyoongea mimi na wewe amekaa anatulia, anajaribu kutafakari ni jinsi gani anaweza kujiweka sawa ili of course ugonjwa usiweze kurudi tena. Sasa ameweza kushare na sisi bonge moja la caption, lakini pia ujumbe mzuri ambao akitupasha habari sisi watu ambao tulikuwa tunataka kujua pengine anaendeleaje na nini na vitu kama hivi hapo. Maneno yake yalikuwa kama ifuatavyo. After 14 days got the tests twice and the both result come negative and now I'm out of isolation center. Thanks to Allah, thanks to doctor, nurse and the government. Hiyo ndo picha ambayo ameweza kupost pale maneno hayo, lakini pia akawa ameweza kutolea maelekezo ya Kiswahili kwa wale ambao hawajui hii lugha. Ameandika kama ifuatavyo. Anasema namshukuru Allah na pia niwashukuru wote mlionitumia SMS, comment, DM na dua zenu, bila kuwasahau Temeke Isolation Center. Anasema kukuwa bega kwa bega pamoja na mie, anasema mie bila kunichoka pale nilipokuwa nimezidiwa. Nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana madaktari bingwa kwa kujua maendeleo yangu mara kwa mara, pia serikali yangu na viongozi wake husika, wizara na mkoa. Anasema walikuwa hawana ubaguzi, kutojali hali na kutupa moyo na kutupa mahitaji tunayotaka. Naomba niwape taarifa ndugu yenu kijana wenu, asema nimechukuliwa vipimo mara mbili na nimekutwa negative na kwa sasa nipo huru, ila naomba tuendelee kujikinga na kufuata ushauri wa viongozi wetu na kuacha maelekezo ya utashi yasiokuwa na uhakika. Anasema Allah is great. Haya ndio maneno ambayo ameweza kuandika ndugu yetu meneja wa Diamond Salam SK aka Mendes. Najua una maoni kuhusiana na hii kitu, basi andika maoni yako yote pale. Timu nzima au job ya TZ Time Online TV tutaweza kuyapitia vizuri kabisa na mambo yatakuwa yakienda vizuri na swafi kabisa. Anakuletea haya maneno ni Director Tanda on Instagram, the man of the people by the people for the people. Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.